Kwa kweli hili jambo linanitesa moyoni. Nikamwambia mama, mbona mimi nilikuwa najua limeshaishaga miaka mingi, kumbe bado lipo. I say, niliposema tu hivyo nikajua matatizo. Mwenzangu akabadilika, akaanza kusema maneno ambayo sikuyafikiri katika ufahamu wangu kama anaweza kuyasema. Sasa ndio maana nataka kuwaambia habari ya nini? Ya hekima. Alipoongea akawa mkali, nikasema hapa kuna pepo limeshaingia hapa. Kwa hiyo nisipokuwa makini hapa ngumi zitaruka humu ndani. Kwa hiyo ili zisiruke, mimi ninyamaze kimya. Akaongea, akaongea. Sasa nisipoongea anakasirika. Ananiambia, si unaona? Si unaona hata unijibu, unanidharau wewe. Si unaona hata unijibu. Nikaona nikijibu ndo nakuwa matatizo. Sasa bora ninyamaze tu. Nikamwambia sasa nikujibu nini? Nijibu nini? Wewe ongea tu, ukisikia, ukiona umelizika basi utanyamaza. Kama unaona? Unaona? Unanidharau. Nikamwambia mimi sikudharau mama, ila naomba yaishe. Akaongea, nikaona nilichofanya nilitoka nje. Kaondoka. Nikaenda sehemu nikakaa. Nikasema Mungu wangu, leo kimetokea nini? Mbona sielewi? Mungu ana hekima ya ajabu sana. Nikasikia tu moyoni naambiwa hivi. Nilikuwa sina hela. Kiukweli nilikuwa sina hela mfukoni. Ila nilikuwa na hela ndogo. Nikasema hivi moyoni, nikasema ngoja nitafute kitu ninunue nipeleke. Nikatoka hapo nikaondoka. Sasa nilipofika dukani nikawaza ninunue nini? Hekima ya Mungu ni ya ajabu sana. Nikasikia naongozwa, nunua pipi ya kijiti. Pipi ya nini? Ile ya 150. Nikainunua ile kubwa kubwa hii. Nikanunua nikaweka mfukoni. Nikawaza, hivi nikimpelekea hii pipi ataipokea? Sasa wakati nawaza nikasema hapana, ngoja nimwache. Nikasubiri saa moja moja, imefika ile saa moja moja, nikaondoka. Nikaenda mpaka nyumbani. Sijasema kitu, nikaingia tu chumbani, nikatulia. Nikamwambia Masamueli njoo. Akanyamaza. Nikaita ya pili, Masamueli njoo. Kimya. Nikajua huyu bado ana nini? Ana hasira. Nikanyamaza. Sasa niliponyamaza nikaona hapa bado sijatibu nini? Tatizo. Nikatoka. Nikamwambia mke wangu, naomba uje ndani. Na jambo zuri tu ambalo nataka nikwambie. Akaja. Afika anasimama akasema, unasemaje? Unajua kuna vitu vingine usiwe na haraka. Ukiwa na haraka unaharibu kila. Hekima ni nzuri sana. Sasa alipo msimamo aliyokuwa amesimama, yani ni kama una dharau fulani. Sasa amesimama hivi, ananiangalia. Nikamwambia hivi, mke wangu, nina zawadi nimekuletea. Unajua wanawake kuwakamata ni kidogo sana. Nilipomwambia neno zawadi, uso ukaanza kuchangamka kidogo. Nilipoona uso kamechangamka, akasema, unasema? Nikamwambia nina zawadi. Umeniletea zawadi? Nikamwambia eh. Akasema naomba zawadi hiyo. Nikamwambia sasa tulia, usiwe na haraka. Naomba utulie. Sasa nawaza zawadi yenyewe pipi ya 150. Je, ataipokea au itakuwaje? Sasa moyoni niko najihoji maswali. Nitoe nimpe? Yaani sasa yeye ameshasikia zawadi, anaitaka zawadi. Na shauku yake kwenye nini? Kwenye zawadi. Sasa nikasema au nichukue tu hela nimpe, lakini moyo unakataa kwamba hiyo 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 mpe.
Nikamwambia sasa, mke wangu, zawadi si zawadi? Akasema eh. Nikamwambia zawadi si zawadi? Eh. Nikamwambia ha. Kwa hiyo zawadi yoyote unapokea? Akasema eh, napokea. Nikamwambia sasa naomba ufunike macho. Wapendwa, yaani kuishi na mtu lazima uwe na hekima. Ukikosa hekima, kila siku ngumi zitaruka ndani. Akafunga macho. Nikamwambia weka mikono miwili. Akaweka mikono. Nikamwambia usifumbue macho mpaka nitakapokuambia fumbua. Nikaweka ile pipi mikononi. Nikamwambia funga mikono. Akafunga. Nikamwambia fumbua macho, akafumbua. Nikamwambia mama, hiyo ndio zawadi yako, nakupenda. Alipofumbua mikono ilibidi acheke. Akaniambia yaani wewe Baba Samuel, wewe unanitania sana wewe. Yaani nikamwambia sasa mama, si zawadi au uitaki? Akaniambia lakini baba nashukuru, Mungu akubariki baba, nashukuru. Tayari akawa na amani, akacheka na mimi nikamtukuza nani? Bwana. Haleluya. Nini? Hekima ilifanya kazi. Usipokuwa na hekima unaweza kuharibu mambo. Unaweza kukuta jambo dogo ambalo unaweza kulitatua kwa urahisi likasababisha tatizo kubwa. Ndio maana tuna ulazima wa kumwambia Mungu katika maisha yetu, hata kama hatuna shida, Bwana atupe hizi silaha ili ziweze kutusaidia pale ambapo tunakutana na changamoto. Lakini utaona leo, yani ndani watu, mwanaume anasema wewe sikia, alafu wewe mwanamke siku hizi una adabu wewe, mimi ndo kichwa, mimi ndo kichwa, lazima uniheshimu. Mwanamke anamwambia nani kichwa wewe? Kichwa wewe. Alafu akimwambia unaniambia mjinga, anaambia ni mjinga. Sasa unakuta hapo hamjengi, mnafanya nini? Mnabomoa. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima Mungu aviweke vitusaidie katika maisha yetu. Wapendwa, tumefeli kwa sababu Bwana hatujaruhusu atuongoze, na Mungu amekosa kuweka silaha hizo. Ndio maana mambo mengi yanaharibika. Kila tunachofanya hakiendi vizuri, kila tunachofanya inakuwa ni matatizo, sababu tumekosa kumpa Bwana utawala, sababu hatujampa uongozi. Bwana akaweka silaha hizo. Hebu ruhusu Mungu aongoze maisha yako ili akupe silaha hizi zikawe mtaji wa kutatua matatizo yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wapendwa, lazima tufike wakati tumjue Mungu, tumfahamu Mungu. Tukimuelewa Mungu, tutamuona Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo jana nikawa nimeishia hapo. Sasa leo tunaingia siri ya pili ambayo ndiyo ya mwisho. Baada ya mtu kumpa Mungu uongozi wa maisha, lazima pia ampe uhuru. Kiswahili kizuri. Wengine wanasema nini? Freedom, eh? Ni uhuru, eh? Kwa Kiswahili uhuru ni kumruhusu Mungu afanye kile anachopendezwa nacho, si ndio? Sasa unaweza ukampa Mungu utawala, lakini pamoja na kumpa Mungu utawala ukamwekea mipaka. Kwa hiyo lazima unapompa Mungu uongozi pia ukubali awe na uhuru ndani yako, maanake afanye lile analojisikia kufanya. Maana shida sio kumpa utawala tu, lakini pia awe na uhuru, kila linalopendezwa ndani yake afanye kwako. Sasa wengi, anaweza mtu akampa Mungu utawala, lakini Mungu asiwe na uhuru. Kwani jamani, si watu tunateua marais na tunawapa utawala, lakini tunawabana, si ndio?
Kosa uhuru wa kufanya kile anachokitaka. Hata kwa anambia wewe mzee, hapo umekosea, hapo acha. Hapo hana nini? Hana uhuru. Maana uhuru afanye kile ambacho anajisikia kufanya. Haleluya. Ndio maana mtu aliyefungwa jela, huyu mtu hana nini? Lakini ambaye hajafungwa, hapa kila mtu ana haki ya kufanya kile anachojisikia kufanya. Si ndio? Ndio maana mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Huo ni nini? Kwa hiyo uhuru pia unabeba amani. Uhuru pia unabeba nini? Amani. Kwa hiyo ukiwa na uhuru utakuwa na amani. Ukiwa na uhuru utakuwa na furaha. Ukiwa na uhuru utakuwa na mambo mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ule uhuru unakupa nafasi ya kufanya kila unachojisikia. Sasa Mungu anachotaka kwamba baada ya kumpa Mungu uongozi ni lazima umpe uhuru, ili ule utawala aliyoweka ndani yako, ule utawala ulioruhusu ufanye kazi ndani ya maisha yako, uwe na uhuru wa kufanya lile linalompendeza. Haleluya. Somea Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 hadi 21.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu
Sikiliza kidogo. Mwandishi anasema basi Mungu wa amani aliyemleta
mchungaji mkuu wa kondoo
mchungaji mkuu wa nini? Wa kondoo. Nani?
kwa damu ya agano la milele,
Kwa damu ya agano la milele.
yeye ni Bwana wetu Yesu,
Yeye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ili afanyaje?
awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika
Sikiliza sasa, pointi inakuja huko. Mungu anamtoa Yesu ili afanye agano nasi, ili afanye nini sasa?
afanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, apate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu tendalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele.
Cha lipendeza. Pointi iko hapa.
Amina.
Amen. Tupate kufanya mapenzi yake kwa ukamilifu, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake. Hiyo ndio Yesu ambalo anatafuta katika maisha yetu, kwamba awe na uhuru wa kufanya lile limpendezalo katika maisha yetu. Sasa shida, huyu Yesu tumempokea, lakini amekosa uhuru wa kufanya lile analojisikia. Hiyo ndio imekuwa shida. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anataka afanye lile limpendezalo katika maisha yetu. Akisema omba, unaomba. Akisema toa, unatoa. Lakini watu wamemwekea sheria Bwana ya kutoa, wameweka sheria ya kuomba, wameweka sheria ya kuabudu, wamemwekea mipaka. Kwa hiyo hafanyi lile limpendezalo, maana yake hana uhuru. Hii ndio imekuwa tatizo la Yesu kutuangalia nasi kuingia kwenye changamoto, maana anapotafuta uhuru anaukosa. Hivi kama una mtu ukamchukua ukakaa naye, halafu asifanye lile analosikia kulifanya moyoni mwake, hivi huyo mtu kweli mtaelewana? Kwa nini? Kwa sababu umemfunga, hafanyi linalompendeza, si ndio? Sasa maana yake umemnyima uhuru, na mtu ukimnyima uhuru yuko kifungoni, si ndio? Sasa watu wengi walioko makanisani wamemnyima Yesu uhuru, na matokeo yake tumemweka kifungoni. Kwa hiyo hafanyi lile linalompendeza. Hapo wapendwa, nataka niwaambie, ndio maana ni vigumu Yesu kujifunua katika maisha yetu, kwa sababu amekosa uhuru ndani ya watu. Hata kama utakutana na shida, utakutana na changamoto, Ili na yeye asimame kutatua shida yako. Anapokuta ana uhuru, naye ananyamaza kimya, maana umemfunga asifanye kazi anavyotaka. Sasa Wakristo wengi wamemfunga Yesu hafanyi kazi anavyotaka. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ndio maana utaona sasa hivi watu wameweka sheria nyingi ziko kinyume na neno la nini? Maana yake wamemwekea sheria mpaka Mungu. Kwa hiyo hana uhuru ndani ya makanisa. Ni vigumu Mungu kujifunua mahali ambapo amefungua sheria, amewekewa sheria nje ya sheria yake. Siku moja mtu mmoja akasema hivi, Mungu anaheshimu ile sheria mliyoweka. Nikasema lakini je, ile sheria inatokana na neno? Maana kuna sheria nyingine ipo kwa ajili ya kukomoa watu, si ndio? Haipo kwa ajili ya kujenga, ila ni kukomoa watu. Mtu anabaki anatembea kwenye sheria, miguuni mwake ana kamba, akisema afanye hivi anavutwa. Nimewahi kuona mahali fulani mtu mmoja anasimama kuimba, alafu mzee anaamka anamwambia, wewe umetoa wapi? Sisi wa Holiness hatuna hiyo. Ila sasa ni wapi? Ile ni nini? Sheria. Umetoa wapi? Naomba utulie. Sisi hatuna hiyo. Kwa hiyo mtu hana uhuru wa kumchezea Bwana anavyotaka, ila yuko kwenye kifungo cha sheria. Hivi niambie hapo, Mungu atajifunua kweli? Mungu ataonekana watu wa Mungu? Mungu atajidhihirisha kweli kama mmemweka kwenye sheria? Sheria ambayo Mungu anaiangalia ni neno lake. Mkiweka msingi katika neno la Bwana, maana yake Bwana mmempa uhuru wa kutenda kile anachotaka. Anakuwa huru kufanya kile anachojisikia. Nilikuwa naangalia vijana hapa wanacheza mpaka wanaruka sarakasi. Mahali fulani jamaa aliruka sarakasi, alitimuliwa pale pale. Nyie wahuni nyie, mnatetea uhuni kanisani, toka! Uhuru haupo. Bwana amesema, Yesu amesema, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli. Ndio maana mtu aliye huru yuko tayari kumchezea Bwana. Ndio maana mtu aliye huru yuko tayari kusifu anavyotaka. Hata Daudi alisifu mpaka nguo zikaanguka kwa sababu alikuwa huru. Sasa tunaweka sheria mpaka kwenye mambo mengine, tunajikuta tunamkosea Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Ni lazima watu wa Mungu tufike wakati tuelewe Yesu anataka nini. Ndio anasema Bwana akatufanya tuwe wakamilifu kwa kila tendo. Cha msingi ufanye jambo jema lisiwe nje ya neno la nani? La Mungu. Mwisho malizia hivi. Matatizo au shida huanza pale ambapo Mungu hakamati uongozi au hapati uhuru ndani ya mtu. Matatizo huanza pale ambapo Mungu hakamati uongozi au hapati uhuru ndani ya nani? Kama Mungu hana uongozi ndani yako na hana uhuru, maana yake wewe maisha yako yatakuwa na matatizo. Na hapo ndipo matatizo yalipo kwa Wakristo wengi, kwa sababu Mungu wamemruhusu akae, lakini amekosa utawala na hana uhuru katika maisha yao, wamemfungia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Marko 4:25 hadi 38.
Soma katika jina la Bwana.
Tunaangalia matatizo yanapoanza ni pale ambapo Mungu hapati uongozi wala hana uhuru ndani ya maisha yake. Hapa ndipo matatizo yanapoanza. Ndio, so
Kwa maana mwenye kitu atapewa naye.
Marko
Marko 4.
35 mpaka 38.
Nakwenda kusoma katika Wakamchukua vile vile alivyo,
Sikiliza, siku ile Yesu anawaambia na tuvuke twende ng'ambo. Biblia inasema Yesu na wanafunzi wake wakauacha mkutano, alafu wanafunzi wa Yesu wakamchukua vile vile alivyo, wakamweka katika chombo,
na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye.
Na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye.
37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye mwenyewe alikuwapo katika
Sheti.
shekta amelala juu ya moto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ndio. Sikiliza, wanamwamsha, wanamwambia, Mwalimu, si vyema kwako kusema kwamba tunaangamia. Mambo ya bahari. Wanafunzi wake wakati anahubiri Injili, Biblia inasema ilipofika jioni, Yesu akawaambia, jamani, na tuvuke twende ng'ambo. Lakini wakati wanajiandaa kuvuka, Biblia inasema hivi, wanafunzi wa Yesu wakamchukua Yesu vile vile kama alivyo, wakampeleka mpaka kwenye ile mashua, wakamweka. Sikiliza, na kwa sababu walimchukua kama alivyo na wakamweka kwenye ile mashua, wakamulaza mahali pale. Sikiliza, Biblia inasema hivi, wanafunzi wa Yesu, ni kwa nini walimchukua Yesu kama alivyo? Hawakukumbuka kwamba Yesu ndiye aliyepaswa katika ile safari kuisimamia na kuiongoza. Yesu ndiye aliyepaswa kuongoza ile nini? Ile safari. Maana yeye anajua changamoto zitakazotokea. Lakini wao kwa kuwa walikuwa ni wavuvi na ni wazoefu katika ile bahari, kila siku wanavua, wakaona haina haja ya kumwambia Bwana tuongoze, sisi tuna mashua, tunamuweka kwenye boti, alafu tunakwenda. Na kwa kuwa hawakumpa Yesu uhuru, hawakumpa uongozi, Yesu alipofika kwenye boti akalala. Kwa hiyo unaweza ukawa na Yesu ndani naye akalala asifanye kazi yoyote. Yesu alipolala, Biblia inasema shetani akaamka, akaangalia hii safari ni nani aliyetawala. Akakuta Yesu hana utawala, ila wanafunzi ndio wanaoitawala ile safari. Akasema dawa ni ndogo, akaleta dhoruba. Dhoruba ikaanza pa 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 pa. Wakaanza kupiga, Yesu amelala. Sikiliza mpendwa, lazima ufike wakati uelewe watu wameingia kwenye matatizo kwa sababu Mungu anaye, lakini hawajampa kazi ya kufanya. Mungu anaye, hawajampa kazi ya kufanya katika maisha yao. Matokeo yake Mungu anapoingia ndani yao anakaa bila kazi yoyote. Mpendwa, kama Mungu hana kazi, kama haujamruhusu Mungu aongoze maisha yako, matatizo yatakuandama na hautapatatuliwa matatizo yako. Yesu alilala kwa kuwa hawakumruhusu, akalala mpaka pale walipopaza sauti zao. Biblia inasema walipoona hali imekuwa mbaya, ndipo wakasimama wakasema, Yesu, Yesu, si vyema kusema kwako kwamba tunaangamia. Ndipo Yesu akafanya nini? Maana sasa wameona hakuna msaada tofauti na nani? Na Yesu. Kwa hiyo lazima tumwambie Yesu atawale. Yesu awe na uhuru katika bahari. Kwa hiyo hata katika maisha yetu lazima turuhusu Yesu atawale maisha yetu. Kama ni ndoa atawale, kama ni biashara atawale, kama ni watoto atawale, kama ni mashamba atawale, kama ni mifugo atawale. Yesu anapokamata utawala, kila kitu kitakuwa salama, maana shetani hatapata nafasi ya kupitia. Biblia inasema Yesu akaamka akatuliza upepo. Sikiza nikupe siri moja. Kisoma habari za wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani, Biblia inasema si Mungu alisimama mbele akawaongoza, si ndio? Lakini walipofika mbele, Biblia inasema walipofika mbele wakajitakia mfalme wao wenyewe, wakachagua mfalme. Baadaye Biblia inasema wakataka, wakamwambia Musa, tunataka mfalme atakayetutawala. Wakasahau anayewatawala ni nani? Ni Mungu ndiye aliyewatetea kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, na kila changamoto iliyosimama yeye aliwapigania, alikuwa mstari wa mbele kwa kuwa waliruhusu uongozi wake, kwa kuwa waliruhusu utawala wake. Kwa hiyo Mungu alikuwa mstari wa mbele.
Ikatokea vita kati ya Wafilisti na Israeli. Wana wa Israeli wakaenda kupigana vita kwa kuwa walikataa utawala wa nani? Wa Bwana. Biblia inasema hivi, walipokwenda walipigwa na mpaka sanduku la agano likafanya nini? Likachukuliwa. Kwa sababu wamekataa utawala. Bwana alinyamaza kimya, maana desturi ya Mungu, kwa kuwa yeye anatawala, alichokuwa anakifanya, tatizo lolote lilokuwa anasimama, Mungu alikuwa anasimama kuwapigania. Mungu alikuwa anaonekana, na ndiyo maana hata kama maadui walikuwa wengi kiasi gani, kwa kuwa Mungu alikuwa ametawala, lazima ajifunue, lazima ajidhihirishe, na adui wanapigwa. Hata kama Israeli walikuwa ni wachache, Bwana alikuwa anawafanyia mpaka wanashinda. Lakini walipomkataa, Biblia inasema wakapigwa mpaka wakaenda kubeba na sanduku la agano. Jamani, tukabebe sanduku la agano, tulipeleke basi, na sanduku likabebwa likapelekwa. Wamekataa utawala wa nani? Wa Bwana.